Imbaseni is the village located in Arumeru district within Arusha region, Tanzania. Today we have Mr. Mbise, an elder who was born and raised in this village. Mr. Mbise will share the story about the environment in Imbaseni before the effects of climate change took place. He will also tell us about the indigenous skills practice used by the Meru elders to preserve and protect the environment.
Kwa majina mimi naitwa Rishaeli Jeremia Mbise. Ni mzaliwa wa kijiji cha Imbaseni, kata ya Imbaseni, wilaya ya Arumeru, mkoa wa Arusha.
My name is Jeremiah Rishaeli Mbise. I was born in Imbaseni village. Mr. Mbise shared the story about how the environment has changed over time, comparing the past to the present, and said,
Sababu zamani kwanza hali ya hewa ilikuwa nzuri, kulikuwa kuna miti mizuri ya asili ambayo ilikuwa ina upepo mzuri, inaleta mvua.
in the past, the environment was good and there were enough indigenous trees and sufficient rainfall.
Kwa hiyo mvua zinanyesha kwa wakati, mazao yanakuwepo. Lakini kwa sasa hivi asilimia kubwa mazingira yamekuwa sio rafiki sana kutokana na uharibifu wa mazingira.
But now, the environment is not friendly due to the environment destruction. Mr. Mbise, tell us the indigenous skills used by the Meru elders to protect the environment.
Hasa kulikuwa kuna njia ambazo mababu walikuwa wanatumia, baba zangu wenyewe walikuwa wanazitumia, na pia kuna hasa kulikuwa kuna njia ambazo mababu walikuwa wanatumia, baba zangu wenyewe walikuwa wanazitumia, na pia kuna miti fulani walikuwa wanaotesha ambao wanajua hiyo hizo kwenye, yani kwamba ni mahali pa kupumzikia, wanaotesha na wakati wa kupumzika au wakati wa kula chakula chao, kama labda wanapumzika mahali maalum, hasa sehemu wanakutana chakula na wazee wengine, unakuta kwamba wanaweka kitu, kuna kitu wanaita masahale.
Our elders used the traditional method such as planting different species of trees to create resting place. These trees were usually planted in an area where elders gathered. They also planted different species like Dracaena fragrans. Meru elders planted Dracaena fragrans to create a favorable environment and protect water source.
Masahale yale yanatengenezwa vizuri, na ukiwa pale hali ya hewa ya pale inakuwa kabisa kwa sababu wazee wa zamani hata mvua ikiwa imekataa, kutokana na zile njia, kulikuwa kuna njia wanapopita kwenda kumwomba Mungu kwa ukosefu wa mvua.
During period of low rainfall, the elders used the traditional practice by going to pray at Mount Meru. They were guided by an experienced elder who knew the forest path well, as without this guide, one could easily get lost in the forest.
Kwa hiyo ukame unapozidi wanapanda mlimani, na wanapopita zile njia, wana njia maalum. Ukikosea tu hakika unapotea, na kuna kiongozi ambaye anaongoza. Na wanapofika kule, wakienda kabla hawajarudi, mvua zilikuwa zinanyesha.
After completing their prayers on the mountain and before returning home, the rain began to rain.
Lakini sio kwamba zilikuwa zinanyesha kutokana, sio kwamba zilikuwa zinakataa kutokana na mazingira kuharibiwa kama hivyo, ilikuwa tu ni mabadiliko tu ya mazingira.
Previously, the rain did not come on time because of climate change, just like it is now.
Kwa hiyo unakuta kuna mwaka mvua zinachelewa, basi zikichelewa ndio wanafanya hizo. Kwa wanakuwa na njia maalum za kupita, na pia walikuwa wanapenda sana kupanda miti sehemu za nyumbani, kuwa na mazingira mazuri ambayo ile miti wanaijua kabisa kwamba hii miti haina madhara.
Our elders also planted trees around their homes, and most of these were beneficial species. For example, as we know today, some tree and species are not suitable even for bees.
Maana kuna siku hizi kuna miti ambayo inaambiwa hii miti ukiweka karibu na nyumbani maua yake hata hivyo sio mazuri. Utakuta wakati mwingine hata wale nyuki hawayapendi yale maua.
Mr. Mbise advised the community to be educated on the importance of planting trees at their homes and also avoid building houses without proper planning. He explained the population growth can contribute the climate change, and the area with the tree are very different from the area without a tree.
Hela na kuwa kwamba miti inateketea, lakini watu wakielimishwa kwamba hata unapojenga angalau huwa umepanda miti eneo lako. Hiyo mimi nina imani kwamba watu wakielimishwa hivyo, ile hali itarudi kuwa nzuri.